Je, wewe ni wa asili? Tiba zetu ni asilia, maumivu tunamalizia, mwili unafurahia, afya ya kujivunia, hakuna kuvumilia. DDF Herbal Clinic, mimea ya uhai, maisha asilia. DDF Herbal Clinic, tupo Mwanza Isamilo, karibu na shule ya Lake. Kwa mawasiliano zaidi, wasiliana kwa simu namba 0654777778. Nyote mnakaribishwa.
Zamani sikuweza kuona hata mtaalamu atakuja kutuambia mambo kama haya. Zaidi kwa nasikia redioni, umeona wenzetu huko sehemu zingine, lakini sisi kwetu huku ilikuwa ni ngumu sana.
Serikali imewawezesha wakulima wilayani Chemba mkoani Dodoma pamoja na upatikanaji wa mbegu bora na viuatilifu kwa ajili ya kukabiliana na sumukuvu ambayo imekuwa ikileta madhara kwa wakulima. Wakulima 3,000 wanatarajiwa kufikiwa na mradi huo wa kudhibiti sumukuvu, ambapo baadhi ya wananchi wanasema walikuwa wakitumia mazao yenye sumukuvu kwa chakula lililowasababishia madhara kwenye afya zao kutokana na ukosefu wa elimu hiyo pamoja na kuvuna mazao machache kwa kutolima kilimo cha kisasa na chenye tija. Wakulima hao wameishukuru serikali kwa kuwapatia mbegu na viuatilifu vingine kwa ajili ya kilimo na kuahidi kuendeleza elimu hiyo kwa wananchi wengine.
Yaani kwanza nilikuwa sitambui na nilikuwa sijui na nilikuwa naweza hata kutumia karanga ambayo ina sumukuvu mimi nakula, nilikuwa sijui hata madhara yake nilikuwa siyajui. Yaani kwanza baada ya kupata elimu hapa nashukuru sana kwa sababu kitu kimenitokea, nimelima mwaka huu robo lakini nimevuna gunia tatu. Nimeshukuru sana na sasa hivi nasema nitaendelea kulima kilimo hiki hapa. Yule kulima mashamba makubwa ambayo yana tija sintoweza kulima tena. Yaani wakulima wenzangu nataka kuambia ni kwamba tuache kilimo kile cha kizamani, tulime kilimo cha kisasa chenye tija. Kwa kweli mimi nimefurahia sana au nimenufaika na sehemu ndogo nimepata elimu lakini nimepata mavuno mazuri sana. Kwanza nilikuwa naona kama hadithi kwamba eti mkulima atakuja kufikiwa na jambo kama hili hapa. Yaani kwanza mimi nimeshukuru na uongozi wa Mama Samia na ushukuru, na mpaka sasa hivi hapa nadhani kwamba kilimo kweli kinasonga mbele na kilimo kweli cha tija na kilimo sasa hivi kinaheshimika. Kwa sababu zamani sikuweza kuona hata mtaalamu atakuja kutuambia mambo kama haya. Zaidi kwa nasikia redioni, umeona wenzetu huko sehemu zingine, lakini sisi kwetu huku ilikuwa ni ngumu sana. Yaani kinachotamania ni kwamba natamania katika Wizara ya Kilimo ituwezeshe kutuletea labda mfano kama mashine za kupandia, kama hivi mbegu bora zinazokuja, umeona. Afu mbolea tunazo sisi wenyewe huko, hilo jambo nashukuru kwa sababu tunatumia samadi na najua samadi ni mbolea ambayo ni nzuri sana. Namshukuru waziri, namshukuru Rais Mama Samia kwa kutuwezesha mpaka wataalamu kufika katika sehemu hizi vijijini. Zamani ilikuwa ni vitu nadra. Yaani kwanza elimu tulikuwa nasikiaga tu kwenye redio, tena sio kwenye television, ni kwenye redio. Lakini sasa hivi tunaviona kwa macho na tunavitumia.
Yaani kwa kweli kabisa ni kitu ambacho nilikuwa sijategemea. Na nilikuwa naiwazia naipataje hiyo pesa mpaka hadi nikanunua hiyo dawa, hiyo hela nipataje ninunue pamoja na hii mbegu. Lakini ni shukrani sana kwa serikali yetu hii. Yaani leo tumeletewa mbegu na dawa pia za kunyunyizia endapo tutaona vimelea vimeanza kuingia kwenye mimea yetu. Ni kitu ambacho nimejisikia furaha sana na yani nashukuru na nashukuru sana serikali ya Mama Samia kwa kweli. Kwa kweli leo hata walipokuja hao watu wetu wa kilimo, yani leo ni kama vile wamekuja kututakatisha, maana mara ya kwanza walikuja wakatutolea elimu na hii ya leo tena baada ya yani kabla ya kupewa mbegu tumepewa elimu. Yani tumefundishwa, yani kama vile tumekumbushwa na sisi tumeshakuwa ni kama walimu. Yani tutatoa elimu kwa wenzetu ambao bado hawajapata bahati hii ya kufikiwa, lakini sisi tumeshakuwa ni walimu. Na kina mama wenzangu, mimi naweza nikasema kwamba yani kwa mbegu na mafundisho tuliopewa itabidi tufuate sheria za kilimo bora na mbegu bora. Ni vitu ambavyo vinatuinua sisi kiuchumi na kimaendeleo zaidi.
Kwanza ni shukuru serikali ya Mama Samia kutufikia na sisi ambaye tulikuwa na uwezo wa chini sana kikilimo. Kwanza niwape pongezi serikali ya halmashauri ya Chemba kutuamsha na sisi kututoa katika hali ya kiuchumi, kwamba sisi tulizoea kilimo cha zamani, unapoipeleka hata trekta shambani unafukuzana na trekta, lakini baada ya kufika elimu hii ya kilimo cha kisasa, kweli kumekuwa na mabadiliko makubwa. Kwanza kabisa tutaachana na zile kilimo za kizamani. Mimi binafsi tu tangia nimepata hii elimu mwaka jana, nilijaribu kununua mbegu yangu binafsi na niliona mafanikio baada ya kupata ile elimu. Nililima eka moja nikafanikisha kupata gunia 15. Kwa hiyo hivi naishukuru serikali kwa ujio huu wa sasa hivi kwamba tumepewa mbegu na hata hivyo tumeongezewa na dawa ya kulinda sumukuvu pia.
Hata wadudu wale wanyemelezi tumepewa dawa. Kwa hiyo ni jambo la kumshukuru sana Mungu kwamba waendelee kutuelimisha ili jamii yetu nayo itoke katika hali ngumu zile. Yaani mimi hiki nilichokipokea nitafanya hamasa kwa kila mwanakijiji wa Chambalo ili kijiji changu kuendelee kuwa na hali nzuri.
Tuko hapa Chemba kwa ajili ya mafunzo ya kudhibiti sumukuvu. Mafunzo haya yamekuwa ni mwendelezo wa mafunzo ambayo yamekuwa yakifanyika mwaka jana, mwaka juzi na mwaka huu. Na mafunzo haya yamelenga kufikia wakulima 300 ambao watafundisha wakulima wengine na kufikia idadi ya wakulima 3,000. Na hii itakuwa ni idadi kubwa sana kwa wakulima hawa ambao pia kama wakitumia elimu hii vizuri kuwafundisha wenzao, sumukuvu itakuwa imeepukika. Wakulima na washauri kwamba sumukuvu hii bila kuwa na Mheshimiwa Dkt. Samia Suluhu Hassan ni kitu ambacho hakiepukiki, kwa sababu Mheshimiwa amekuwa akiweka juhudi zake katika kumjali mkulima mdogo ambaye yuko huko ndani kabisa. Ndio maana sisi leo hii tuko hapa kijijini ndani kabisa huku Chemba, ni kilomita nyingi sana ambapo ukiangalia sio rahisi bila kuwa na moyo ule wa kuona kwamba kuna wananchi ambao wanahitaji msaada. Kwani sumukuvu imekuwa ikipunguza nguvu kazi ambayo inapelekea mpaka wakulima fedha ambao wangeipata kwa ajili ya kutumia nyumbani wanaenda kutibia wagonjwa ambao wameathirika na sumu hii ambayo inakuwa imeathiri maini. Na kama tunavyofahamu dialysis sasa hivi kufanya inaweza ni gharama sana, ambapo kwa mkulima wa chini hawezi. Kwa hiyo kutokana na hii, Mheshimiwa Rais ameona kwamba kupitia Wizara ya Kilimo ambayo inaongozwa na Mheshimiwa Bashe na mradi ulioko chini ya Wizara ya Kilimo, ameona sasa, ambao unaitwa TANPAC, ameona sasa ni vema tukafika huku kijijini ili kuona ni namna gani tunamkomboa huyu mkulima kutokana na hii changamoto ya sumukuvu. Kwa hiyo mradi wa TANPAC umekuwa ukitekeleza mafunzo haya katika hii halmashauri kutokana na changamoto ambazo zimeshawahi kutokea huko nyuma za vifo kwenye hii halmashauri. Sasa ndio maana ikaonekana kwamba kuna umuhimu wa sisi wataalamu kufika huku, na hii ni kutokana tu kwamba Mheshimiwa aliona, Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan aliona na kujua kwamba kuna umuhimu wa wakulima kupata haya mafunzo. Na hii sasa nipende kuwashauri wakulima, hii tunavyoelekea huko miaka ya mbele inabidi tufanye uamuzi ulio sahihi, kwa sababu tunaelekea mwaka 2025. Ifike mahala sasa wakulima tutambue haya tunaofanyiwa na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, tuna haja ya kusema kwamba mwaka 2025 tuende naye, ili kusudi sasa hivi vinavyofanyika iwe ni mwendelezo, uwe ni mwendelezo, kwa sababu yeye ameamua na amejitoa kufanya hivi. Endapo sasa utaona kwamba kule mwishoni uende kinyume na yeye, ina maana kwamba sasa haya mafunzo yatakuwa yamefika mwisho, kwa sababu haya ni maono yake yeye. Ameona kwamba kuna wakulima yani ni wa chini ambao sasa hawaonekani, lakini yeye kwa jicho lake amewaona, akaona kuna umuhimu wa wao kupata mafunzo. Kwa hiyo mimi nafikiri sasa kama tutaenda tofauti na hivi ambavyo ninasema kwamba 2025 inabidi tuwe makini na kujua kwamba kiongozi sahihi ni huyu aliyepo, kwa sababu anajua ni nini anachokifanya na anategemea kufanya nini. Ili kusudi aendelee kufanya, inabidi tumpe dhamana ya kuamini kwamba anaweza kufanya na ataendelea kufanya kwa kadiri, kwa sababu ni mtu ambaye anaonekana kuwa na moyo wa huruma na anajali wananchi wake wa ngazi zote na wa makabila yote. Nadhani hii ni kitu cha muhimu sana kwa wakulima kuzingatia na kutambua. Wanapotuona sisi huku wasifikiri kwamba tumekuja tu, kwamba tumeamua kwamba tuchukue magari au mheshimiwa waziri kaamua bana chukueni gari nendeni kule. Hapana. Haya ni maono ambayo pia yanaanzia kwa Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kule ngazi za juu, na sisi huku tunakuja kwa ajili ya kutekeleza chini ya Mheshimiwa Waziri wa Wizara ya Kilimo Mheshimiwa Bashe ambaye ni kiongozi wetu pia mahiri.
Hii kama inavyoonekana ni kiboko ya mifupa. Tunaelekea kwenye msimu wa Christmas na mwaka mpya. Wale mnaoenda kukutana na mama zenu, baba zenu, wazazi wenu, walezi wenu, wajomba zenu, mashangazi zenu, ndugu zenu wowote ambao wanaumwa mifupa walioko kule vijijini. Ukimpelekea hii kopo moja ya hii dawa ni kama umempelekea gari. Yaani kama umempelekea zawadi ya gari. Kwa sababu gari anatembea ameketi. Lakini hii kama alikuwa hawezi kutembea, anaumwa magoti, hawezi kuchuchumaa, akinyoosha magoti, magoti yake anapiga kelele kaka kaka kaka, yaani unakuwa umemtibu na ile ni gari, kwa sababu atatembea bila kushikilia tena fimbo, atatembea bila kuchechemea na atachuchumaa kama alikuwa chuchumai. Kwa hiyo hii ukimpelekea ni kama umempelekea gari. Kiboko ya mifupa.
Ndiyo jawabu la mifupa yako, kiuno chako, magoti yako, pingili zako, shingo, mabega, viwiko vya mikono, kiboko yake hii hapa. Na kingine sasa, tumeshahudumia nao watoto ambao wamefika kwetu wakiwa na utapiamlo ambao umepitiliza kabisa, lakini kupitia huu uji watoto wanaamka, wanakuwa na nguvu na wanakuwa na miili yao mizuri ya kuvutia. Sio kingine, ni Nifo Miracle Uji ambao unapatikana kwetu. Wewe unayenitizama unataka kuwa wakala, unaweza ukatupigia tukakuletea na ukauza wewe reja reja. Sisi tunakuzia bei ya jumla, unauza reja reja. Kila mfuko mmoja usishangae ukapata faida ya shilingi 5,000. Kwa hiyo unataka kuuza, tupigie simu 0759 665555. Nifo Miracle Uji, uji wa maajabu.
Afya nzuri ni ile inayoanzia ndani kwanza mpaka nje kwenye muonekano, na sisi tunalitambua hilo na tunajali sana afya yako wewe na familia. Ndiyo sababu tumekuwa wazalendo na kukuongezea thamani katika maisha yako kwa kutumia mitishamba, miti ya nyumbani, kukutengenezea bidhaa bora zenye kutibu na kukupa muonekano mzuri wenye afya. Nifo Products tuna Nifo Coconut Oil, Herbosop Beauty Gel, Nifo Hair Oil, Nifo Wiper Oil, Nifo Slimming, Miracle Uji pamoja na Miracle Chai yenye kutibu vidonda vya tumbo, kutoa sumu mwilini, kuongeza kinga ya mwili na faida nyingine nyingi sana za kiafya. Kumbuka bidhaa za Nifo zinatengenezwa Mwanza na kusambazwa na mawakala mikoa yote Tanzania. Wasiliana nasi kwa namba zetu. Pia follow Instagram yetu @nifobeauty.p. Nifo Products ni mkombozi wa afya zetu. Karibuni wote tuji.